Nikukaribishe ndugu mtazamaji katika kipindi cha neno la Mungu tena siku ya leo ambayo Mungu ametujalia kwa neema yake. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo na ninanyenyekea mbele za Mungu sana sana kabisa kwa ajili yako wewe ambaye unaendelea kufuatilia vipindi vyetu kila siku, na wewe ambaye unaendelea kushare, na wengine hata kwa ajili ya maswali na ushauri mbalimbali ambao mnaendelea kutupa kabisa, tunaopokea kwa moyo wa unyenyekevu, na Mungu wa mbinguni mwenyewe awabariki. Na siku ya leo tena Bwana ametupa ujumbe mzuri sana ambao ni mwendelezo wa somo ambalo nilianza juzi, unaongelea siri ya kuchelewa. Lakini leo ninataka niongelee kipengele chake B ambao nasema thamani ya wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla tujaendelea kabisa, ni kuombe hapo ulipo utulie ili tuweze kuwa na maombi kabla ya kusikia neno la Mungu. Mungu mtakatifu, asante Bwana wa majeshi, asante Mungu wa milele, Mungu wa rehema, Mungu mwenye nguvu zote, Mungu muumba wa mbingu na nchi, Mungu muumba wa vinavyoonekana na visivyoonekana. Asante kwa ajili ya kibali na neema ambayo umetujalia tena siku ya leo. Tunasema tena Mungu, jina lako lihimidiwe. Tunasema Bwana, jina lako litukuzwe kwa ajili ya fursa hii ambayo umetujalia siku ya leo. Ninakuita Roho Mtakatifu tena wakati huu na siku kama hii, ukaseme na ndugu huyu mtazamaji wa Bienve Ministries Online. Ukahudumie maisha yake Bwana, ukatende jambo Bwana kupitia neno lako ambalo umeliachilia tena muda huu. Acha Bwana jambo jipya liweze kutendeka katika maisha yake. Ninakushukuru Mungu mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, amen. Siri au thamani ya nyakati, ya wakati. Tutasoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, kama vile tumeongelea wakati. Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 12 na mstari wake wa 32. Neno la Bwana linasema hivi, mstari wa 32. Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kujua yanayopasa yawapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri zao. Biblia inaongelea hao wana wa Isakari wawili, ambao Biblia inasema ya kwamba watu wenye akili za kujua nyakati, kujua yawapasayo kutenda Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200. Yaani walikuwa wanaongoza watu 200 na walikuwa wanajua kitu gani kinatakiwa kufanyika kwa wakati gani. Ngoja tuendelee tena kusoma katika kitabu cha Mwanzo, hapa kabisa kwenye uumbaji. Mwanzo mlango wa kwanza, tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 5, alafu tutaruka kusoma ule mstari wa 14. Mwanzo mlango wa kwanza, ninasoma mstari wa kwanza hadi wa 5 kwa jina la Yesu. Neno la Bwana linasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukawa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana, wakati ule wa mchana, na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu alitengeneza muda, alitengeneza nyakati. Usiku akaita mchana, na nuru, giza akaita usiku, na nuru akaita mchana. Ikawepo na asubuhi, ikawepo na jioni. Kwa hiyo wewe ambao unachezea muda, unachezea wakati, ole wako. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watoto wa Isakari, Biblia inasema walikuwa kwanza watu wenye akili ya kujua nyakati. Ina maana mtu ambaye hajui maana ya wakati katika maisha yake, naweza kusema ni mpumbavu, ni mtu ambaye hana akili.
Walijua iwapasayo kutenda kwa wakati. Ina maana walijua asubuhi wanataka wafanye nini, mchana wanatakiwa wafanye nini, usiku wanatakiwa wafanye nini. Kila kitu walijua kinatakiwa kifanyike kwa muda gani. Mpendwa mtazamaji unayenisikiliza, ukiona ya kwamba yani wewe haunaga ratiba, haunaga, yani wewe upo upo tu, haunaga cha kufanya mchana, haunaga cha kufanya usiku, yani wewe unafanyaga tu kitu kwa wakati tu ambao unakumbuka kukifanya, ujue ya kwamba una matatizo makubwa sana. Na siku ya leo ninamwomba Mungu aweze kukusaidia ujue kutenda kila kitu kwa wakati wake. Hawa watu walitembea na Mungu wa majeshi, walitembea na Mungu mwenye uweza, walitembea na Mungu mwenye mamlaka ambaye aliziumba mbingu na nchi. Lakini pamoja na yote walijua ya kwamba wao wanatakiwa wafanye nini kwa wakati gani, ili Mungu sasa nguvu zake ziweze kuonekana katika maisha yao. Nataka nikwambie ndugu yangu ya kwamba hautakaa kuona nguvu za Mungu, hautakaa kuona vile vitu ambavyo unaviomba kila siku kutoka kwa Mungu katika maisha yako kama haujajua majira na wakati, kama haujajua thamani ya wakati kwenye maisha yako. Sababu Mungu kila kitu anakitenda kwa wakati na kwa majira. Mungu sio Mungu wa bahati mbaya. Mungu ni Mungu wa ratiba. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Kwa hiyo hata wewe ukitaka kitu kitendeke katika maisha yako, fata kanuni za Mungu, fata utaratibu. Ngoja kwanza nikwambie maana ya neno wakati. Wakati ni nini? Wakati ni mwendelezo usio na mwisho kwa mwanadamu. Yaani mwendeleo ambao hauna mwisho kwa mwanadamu, lakini kwa Mungu una mwisho. Sababu Mungu anajua mwisho wa kila kitu. Mungu ndiye anajua mwisho wa kila mtu. Mungu anajua mwisho wa kila jambo, kila kiumbe. Mungu anajua mwisho. Wewe hapo haujui mwisho wako. Yaani hata dakika hii unayonitazama haujui baada ya dakika hizo kutakuwa kitu gani, lakini Mungu anajua. Bwana asifiwe. Wakati ni kipindi ambacho kati yake kuna matukio au kuna jambo. Kipindi ambacho kati yake kuna matukio, kuna jambo. Kwa mfano, ni kipindi ambacho unazaliwa, ni kipindi ambacho umeenda shule kusoma, ni kipindi ambacho umeoa au kuolewa, ni kipindi ambacho umesafiri, ni kipindi ambacho yani vitu vyote ambavyo unaweza ukavifanya ulivifanya kwa kipindi maalum, na hicho kipindi ndio kinaitwa wakati. Matukio yote ambayo yamepitika katika maisha yako yalipitika kwa kipindi ambacho kinaitwa wakati. Wakati pia inaweza ikawa hali ya hewa. Yaani inaweza ikawa usiku ni wa hali ya hewa giza, inaweza ikawa mchana, inaweza ikawa asubuhi, inaweza ikawa baridi, inaweza ikawa joto. Inaitwa pia wakati, sababu tunasemaga wakati wa mvua, wakati wa jua, wakati wa joto. Inaweza ikawa pia hali ya hewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa juzi nilikwambia kwamba katika kuna hatua au vipindi vitatu vya wakati kwenye maisha ya muda ya mtu au muda. Nilisema kwamba kuna kipindi cha asubuhi ambacho ni kipindi cha kuzaliwa mpaka hapo umemaliza kuandaa maisha. Na kipindi cha mchana nilisema sasa ni kipindi cha kuishi, cha kufanya kazi, cha kufanya vitu. Kipindi cha tatu ambacho ni kipindi cha jioni ni kipindi sasa cha uzee, cha mapumziko, cha kurelax. Lakini sasa kipindi ambacho nataka niongelee hapa katika wakati, kipindi cha vipindi vitatu vya wakati. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha jana. Ni kipindi ambacho kimepita. Ni kipindi cha historia. Hapo jana yako imeshapita na haitakaa kurudi hata siku moja. Imeshapita na haitarudi tena. Ni kipindi ambacho tunaelezaga tu kwamba mwaka fulani nilikuwa sehemu fulani nikafanya hivi na hivi. Yaani ni wakati tu ni wa kukumbukwa. Yaani muda wa historia ni inakumbukwa, lakini haiwezi kurudi. Lakini kipindi cha pili katika maisha ni kipindi sasa cha sasa ambacho tunaishi leo. Yaani leo yako hapo unaponitazama ni katika kipindi cha leo.
Na katika hiki kipindi ndio sasa tunaandaa kile kipindi cha tatu ambacho ni cha kesho, wakati ujao, future. Ni leo ndo kesho inaandaliwa. Wiki yako ya kesho inaandaliwa leo. Siku yako ya kesho inaandaliwa leo. Ndoa yako ya kesho ambayo unaomba usiku na mchana inaandaliwa leo. Kazi unayotafuta, kila kitu ambacho unatarajia kukipata kesho, leo ndo kinaandaliwa. Wakati wako wa leo ni wa maandalizi kwa ajili ya kesho. Na kumbuka kwamba yale unayoishi leo ni matunda ya yale ambayo uliyafanya jana, au matunda ya yale ambayo uliandaa jana. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Waebrania mlango wa 13 mstari wa 8 inasema Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele. Ni kusema katika kuwa kwa Yesu katika historia na katika present na future, ina maana Yesu ana uwezo wa kufanya kila kitu. Katika historia alifanya vitu, leo ana uwezo wa kufanya jambo, na ninaomba ule uwezo wake ufanye jambo katika maisha yake leo. Na Yesu ana uwezo, yani Yesu hazuiliwi na muda au wakati. Yesu ana uwezo wake ambao ni wa milele, sababu ni yule yule jana, leo na hata milele. Ni mwenye nguvu jana, leo na hata milele. Ni mwenye uweza jana, leo na hata milele. Lakini wewe hauko hivyo. Jana ulikuwa mtoto, leo inawezekana ni kijana, kesho utakuwa mzee. Ina maana wewe sio yule wa jana, sio wa leo, na wewe wa kesho sio wa leo. Elewa, lakini Yesu ni yule yule. Kwa hiyo ukielewa ya kwamba wewe mwanadamu kuna mabadiliko yoyote yanayotokea ndani ya maisha yako kila dakika inayopita, elewa ya kwamba hauna muda wa kupoteza. Unaposherekea siku kuu, unasema birthday, wanakuimbia kabisa happy birthday to you, unaimbiwa kabisa, unakata na keki, unafungua na champagne, unaletewa zawadi. Siku hizi kuna ile system ya kumwagiana maji, wanakumwagia, yani vitu vya ajabu ajabu. Kumbuka ya kwamba unaposherekea ile siku ambayo ulizaliwa, kumbuka pia kusherekea siku ya kufa, maana mwaka mmoja unavyosherekea kuongezeka kwa mwaka mmoja, jua pia ni punguzo, kwamba ni mwaka mmoja ambao umepunguka katika siku zako za kuishi. Kwa hiyo tembea vizuri ukiwa na ujuzi wa nyakati, utaona kitu ambacho Mungu atafanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikusaidie namna gani unaweza kukomboa wakati, namna gani unaweza kumanage wakati wako na kufanya vitu, mambo makubwa kwa wakati ambao Mungu atakuwa amekujalia kuishi hapa duniani. Na jambo la kwanza ni kuwa na uharaka. Yaani kuwa mtu wa emergency. Ukitaka ufanye mambo makubwa na ukitaka muda wako utumie vizuri, uwe mtu wa emergency. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 9 mstari wake wa 10 inasema lolote mkono wako utakalo, unaweza kufanya chochote kwa mikono yako, lifanye kwa nguvu zote. Ambacho unaweza ukafanya leo, ndugu yangu, kifanye kwa nguvu zako zote, maana kesho ile nguvu ulionayo leo, kesho unaweza usiwe nayo. Kwa hiyo fanya kwa nguvu zote kitu chochote ambacho unaweza ukakifanya leo, ili kesho usije ukajutia kwamba ningejua, ningejua. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mithali 27 mlango wa kwanza, Biblia inasema usijisifu. Andika vizuri na usome kwenye Biblia yako. Usijisifu kwa leo yako, sababu haujui kile ambacho siku moja tu inaweza kazaa. Yaani siku moja tu inaweza ikabadilisha historia ya mtu, ukawa mtu wa furaha mpaka siku yote za maisha, siku zote za maisha yako. Na siku moja tu inaweza ikaleta huzuni ambayo unaweza ukajutia katika maisha yako siku zote. Ukitumia wakati wako vibaya, ndugu yangu, leo yako ile ulio nayo ukiitumia vibaya, wewe unaenda kufanya usherati siku zako za leo, unashindwa kufanya vitu vya msingi, kujitunza mwili wako, unaenda kufanya usherati. Dakika 5 tu zile za ambazo utajisikia kwamba umefurahia kale sijui mnapata huko nini, ukapata ukimwi ambao maisha yako yote utalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jua kwamba wakati leo moja tu, siku moja, sekunde moja inaweza ikabadilisha historia ya maisha yako. Wakati siku moja Ukiitumia vibaya inaweza karibu maisha yako yote. Ile dakika, yani ile simu yako, ile message za umbea, za unani, vitu vya ovyo ambavyo unavisoma vinaweza vikakuharibia maisha, lakini ukiutumia vizuri inaweza ikakusaidia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Methali tena hapo hapo kwenye mlango wa 3 mstari wake wa 28 inasema hivi, usimwambie ndugu yako aje kesho. Yaani ndugu yako anakuja na kuomba msaada, anasema my brother, my sister, nisaidie, nina shida. Una uwezo wa kumsaidia wakati ule, lakini ukamwambia njoo kesho, kwanza umefanya dhambi, na ule wakati utaujutia siku moja. Nataka niongee na wanafamilia ya kwamba usisubiri mtu afe ndio uje umsaidie. Kuna watu wana shida kwenye familia yako, kuna ndugu zako wana shida sana, kuna watu wako wa karibu wana shida sana, unashindwa kuwasaidia wakati una uwezo wa kuwasaidia. Nikwambie ndugu yangu, ipo siku utawatafuta wale watu utawakosa. Na siku ya leo ninakuomba hapo ulipo, ukimaliza tu kusikia huu ujumbe wa neno la Mungu baada ya maombi ambayo tutafanya baada ya mahubiri, wewe chukua simu yako, wale watu, wale rafiki zako wa zamani ambao mmeshapotezana, wale watu ambao contact zako ziko kwenye simu yako, kwenye zile social network unazotumia, waandikie tu message kwamba ya salamu, hi tu, wasalimu. Sio wewe unashikaga tu simu ukiwa unahitaji ndio unatafuta mtu. Kumbuka hata mtu msalimie wakati ambapo anaishi. Saidia, waambie wazazi wako, babangu nakupenda baba, na ninakutumia babangu kule ulipo, ninakupenda. Mama yangu, mama I love you. Ndugu zangu I love you. Mke wangu I love you. Wanangu I love you. Ambia wale watu unaowapenda, waonyeshe upendo wako wakati bado unaowaona. Sababu kesho unaweza usiwe nao, kesho anaweza akatwaliwa na Mungu. Utaanza kusema yeye, tutakupenda daima, nitakukumbuka daima. Hautakumbuka mtu ambaye ameshakufa, hautampenda mtu ambaye ameshakufa. Wakati wako wa kumpenda na kumuonyesha upendo ni wakati ambayo anaishi. Kwa hiyo chukua leo muda wa kuambia wale watu wako karibu, waambie tu nakupenda, mtumie tu ujumbe wa kumtia moyo, mwambie nakumisi, ninakumisi. Sio akisha kufa ndo unasema I miss you, nitakumisi forever. Achana na hizo tabia. Wakati wetu wa kupendana ni wakati ambao tuna uzima, na mimi ninakupenda hapo wewe mtazamaji wangu, maana unanitazama na wewe nipende, sababu ndo wakati ambao Mungu anatuachia uzima huu ili tuonyeshane ule upendo wa kweli. Ndo wakati wa kuonyeshana upendo, sio mtu amekufa unasema kweli alikuwa anahubiri, ndo unashare mahubiri yangu na share. Share muda huu, sababu kesho mimi sitakuwepo. Na usianze kushare sasa nikisha kufa ndo unaanza sema alikuwa anafundisha vizuri. Nipongeze leo, usinisubiri kesho kwamba nime skendo fulani ndo unashare sana. Share vile vitu vizuri ambavyo mtu amefanya. Nyie mnazoea kushare share tu skendo ya mtu ndo unashare, unasambaza. Yaani mtu kama alifanya kitu kibaya ndo unakisambaza kabisa, unafunga na safari ya kupeleka umbea. Kwa nini hawezi kupeleka habari njema? Kwa nini akitenda kitu kizuri hawezi kukishare, kukisambaza kwamba fulani amefanya kitu kizuri? Unasubiri tu akikosea kasoro tu ndo unapeleka hizo habari. Uwabadilike leo, tumia muda wako vizuri kwa kusambaza habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Vijana mnanisikiliza, wewe unayenitazama, ni wakati wako wa kumtumikia Mungu. Ni wakati wa kumtumikia Mungu. Na waambieni jamani, dunia iko mwisho. Dunia Yesu haja upesi. Kama haujaokoka, wakati wako wa kuokoka ni leo. Wakati wa kumtumikia Mungu kwa nguvu zako zote ni leo. Wakati wa kumwabudu Mungu, unaenda kanisani unamuimbia Mungu, mwabudu sababu amekupa ule uzima. Kuna wazuri kuliko wewe wameshatoweka. Kuna wazuri kuliko wewe hawana nafasi ya kusikiliza hata neno la Mungu. Wewe ambao unapata nafasi hii, itumie vizuri kwa kumshukuru Mungu. Tumia vizuri wakati wako kumtumikia Mungu. Ninakuambia kwamba wakati ambao unampa Mungu sifa zake, Mungu anaachilia uzima. Mungu anaachilia afya kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo litakusaidia kuweza kumanage wakati wako, nimesema ya kwanza ni kuwa na emergency, kuwa na uharaka, hauna muda wa kupoteza. Jambo la pili ni kutumia fursa au kuchukua fursa. Fursa ni wakati wa muda mfupi ambao unakuruhusu kufanya kitu fulani. Yaani ni wakati unaokuja specific. Usipoutumia vizuri utajuta. Kuna watu ambao wamepoteza yaani wamepoteza chance yao, wamepoteza nafasi yao sababu tu hawakujua kutumia fursa. Na Nataka nikwambie ndugu yangu, fursa katika maisha yako, omba Mungu akufungue macho ya kuona kwanza hiyo fursa, na ili uweze kuitumia fursa ambayo Mungu anakupa, usiipitishe. Na fursa kubwa ambayo Mungu anakupa leo, ndugu wewe ambao unanitazama, ni ya kumpokea Yesu, ya kumrudia Yesu. Inawezekana umeacha njia yake, lakini leo unayo fursa, unayo nafasi ya kumrudia Yesu, sababu amesema mwenyewe ya kwamba tafuta kwanza ufalme wa mbingu na mambo yote yatafuata nyuma. Ni nafasi yako ya kumtafuta Bwana. Lakini naongelea fursa kwa watu ambao walitengeneza maisha yao, siku moja tu aliyotumia vizuri ikabadilisha historia ya maisha yake. Kuna watu ambao Bartimayo, Biblia inasema akasikia Yesu anapita, akasema leo ndo siku yangu ya kuona. Bartimayo alikuwa hajaona tangu kuzaliwa kwake, sijui alikuwa na umri gani, lakini Bartimayo alitumia hiyo fursa ya kusikia kwamba Yesu anapita, alipaza sauti yake kwa nguvu zake zote, akasema Yesu Kristo mwana wa Daudi. Watu wakataka kumnyamazisha, akasema nyie hamtanizuia kuona leo, lazima nione. Alipaza sauti, sijui angekuwa na spika leo angeweka spika, ile spika wanaomba msaada msaada. Yaani Bartimayo hakuwa na hiyo, lakini alipaza sauti yake mpaka Yesu akasikia, akasema, akairisha kwanza msafara, akasimama kwanza, akasema huyu mtu ananiita huku ni nani? Na Bartimayo siku ile aliona. Sababu gani Bartimayo hakutaka kupoteza fursa? Kuna vitu ambavyo umekosa ndani ya maisha yako na hutakaa kuvipata sababu tu ulishindwa kutumia fursa vizuri. Kuna watu ambao wameharibu maisha yao sababu walitumia fursa yao vibaya na haitakaa kurudi, sababu fursa hairudiage. Ikipita ni kama kikombe cha maji, ukimwaga maji chini yameenda, hawezi kuyaokota kwamba ukuyazoa yarudi kwenye kikombe. Fursa ni kama maji, ni kama muda, ukipita jana yako huwezi kuirudisha, kama umeharibu imeharibika. Lakini nafasi ambayo Mungu amekupa leo, ndugu yangu, una fursa nzuri ya kuweza kutengeneza maisha yako. Una fursa nzuri ambayo Mungu amekupa leo kuweza kumrudia ili yeye akupe tena fursa ya kupata vile vitu ambavyo ulipoteza. Na ninakuambia kwamba ukimkubali Yesu tena leo, fursa hii ambayo amekupa leo kuweza kusikia hili neno ni ili umrudie Yesu na aweze kukupa vile vitu ambavyo vilipotea, ambavyo viliharibika katika maisha yako. Ninakuambia tumia fursa hii na uachie Yesu nafasi aweze kuitenda vitu katika maisha yako. Biblia inasema Yesu alikuwa anakipita tena njiani, mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu kwa miaka 12 anatoka damu. Ameshaenda mahospitali yote hakupata uponyaji, ameshatumia pesa zote hakupata uponyaji, lakini alivyosikia habari za Yesu akasema leo ni siku yangu, leo hii ni fursa yangu ya kupona. Sasa huyo Yesu siwezi kuenda kwamba niongee naye aniponye, anaona kwamba hawezi kupata nafasi ya kukaa na Yesu, lakini akasema nikigusa tu pindo la vazi la Yesu leo hii damu itakauka. Na we leo ninakuambia, leo siku ya leo ukigusa pindo la vazi ya Yesu, ninakuambia ugonjwa wako utakuachia leo. Yale mateso yataachia maisha yako siku ya leo. Ile ugonjwa
Alipita mpaka kagusa pindo la vazi la Yesu, na Yesu akasema leo ninasikia kwamba nguvu zimenitoka, kuna mtu amenigusa. Wanaambia watu wengi wanakugusa Bwana, nani amesema kuna nguvu zimenitoka? Sababu kuna mtu alitumia fursa vizuri na nguvu, Yesu akasikia kwamba nguvu zimemtoka. Leo nakuombea ya kwamba utumie fursa vizuri,
uguse pindo la vazi la Yesu, acha nguvu za Yesu zitoke na zikutembelee katika jina la Yesu. Inawezekana ni hapo kazini kwako unaona kabisa haujaona mafanikio yoyote ya kazi, haujaona kabisa furaha yoyote ya ndoa, haujaona kabisa mafanikio katika safari zako, lolote unalolifanya hauoni kama linafanikiwa. Ninakuambia siku ya leo, tumia fursa hii, gusa vazi la Yesu na acha nguvu za Yesu zitoke na zifanye kazi ndani ya maisha yako. Kutumia fursa, tumia fursa.
Nina kazi hapo sana kwa vijana, nyinyi ambao mnachezea maisha yenu. Unafikiria kwamba kesho vile vitu unashindwa kusoma, kuwa serious na shule leo ndugu yangu. Unafikiria kwamba kuna watu wanahitaji hiyo nafasi ambao wewe umepata. Kuna watu wanahitaji kukaa kuwa na wazazi kama wale wa kwako ambao wanajitolea kwa ajili yako. Kuna watu wanahitaji yani ile kazi ambayo wewe unaichezea, unaiona kwamba haifai, unafanya kazi na haufanyi kazi kwa bidii. Kuna watu wanatamani ile kazi ambayo unaifanya hapo. Ukikosa kuitumia vizuri, usiku utaondoka hapo, ndio utajua kwamba ulikuwa na kazi. Watu kuna Waswahili wanasema tafuta kazi uone kazi kupata kazi. Wewe unaona kama ni kazi rahisi, ni kazi mbovu, haina mshahara mzuri, sababu unayo. Lakini toka hapo ndio utaona kwamba kupata kazi ni kazi. Chezea mshahara lakini usichezee kazi. Chezea mafanikio ya fursa lakini usichezee fursa. Tumia nafasi ambayo Mungu amekupa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka nikuombee siku ya leo ya kwamba fursa, Mungu akupe fursa. Na ninakuambia baada ya maombi haya kuna jambo litatendeka. Kuna watu ambao yani kuna simu ambazo utapigiwa, kuna barua za kuomba kazi ambazo umeacha, umeomba kazi muda mrefu hujapata. Kuna vitu vinaenda kufunguka sasa hivi kwenye maisha yako baada ya maombi ambayo nataka nifanye. Kwa hiyo nakuomba kabisa hapo ulipo ukae vizuri. Kama uko kwenye gari yako basi kaa vizuri. Sijakwambia upaki sababu hauruhusiwi kupaki gari sehemu yoyote. Wewe kaa tu vizuri, endelea kuendesha gari, lakini ungana, uwe kabisa kiroho ili maombi haya yaweze kufanya kazi katika maisha yako. Inawezekana umetumia ujana wako vibaya na umepata madhara mabaya sababu umetumia ujana wako vibaya. Umesema kwamba unavunja mifupa sababu wewe ni kijana, lakini wewe ndio umevunjika mifupa. Acha sasa muda huu uweze kutulia hapo hapo ili Bwana aweze kurejesha vile vilivyoharibika. Muda wako uliopotea, haukuweza kufanya vitu vya msingi. Sikia, neema ya Yesu ipo leo. Leo Yesu ameachilia ili neno kwako ili neema ya vitu ambavyo vilipotea katika maisha yako viweze kurudi. Ninataka kabisa uungane na mimi kwenye haya maombi, lakini cha msingi sana, na kila siku narudia haya maombi ya kwamba mrudie Yesu. Inawezekana kabisa uliacha njia zake. Inawezekana kabisa wewe umeshajisahau au haujampa Yesu maisha yako. Siku ya leo mpe Yesu. Ninakuita, ninakusii kwa upendo wa Kristo, umpe Yesu maisha yako, umrudilie huyu Yesu. Acha tena aingie ndani ya moyo wako, awe kiongozi, awe Bwana, atawale maisha yako, na vyote vilivyopotea umwachie sasa nafasi ya kuweza kuvirejesha. Nataka nianze na maombi ya hao watu ambao wanasema, Yesu, nimetambua kwamba niliacha njia yako, nilitumia wakati wangu vibaya, lakini leo nakurudia wewe Yesu, ili kwa wakati ambao tena kwa siku ambazo nitaendelea kuishi, Bwana, niweze kuutumia vizuri kwa utukufu wako. Nataka niombe na wewe, alafu baadaye nitaomba kwa ajili ya wote ambao mnataka sasa Mungu aweze kuwapa neema, aweze kuwajalia kibali cha kutumia wakati wenu vizuri. Wewe ambao unampokea Yesu, ambao unamrudia Yesu siku ya leo, utarudi maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, asante maana umesema na mimi. Asante maana nimekusikia tena leo na nimekubali tena Yesu. Ninakuita Yesu ukaingie ndani ya maisha yangu, ukawe kiongozi, ukawe mtawala, ukawe mfalme wa maisha yangu. Bwana, nilienda mbali na njia yako na ikaniletea madhara mabaya. Bwana, nisamee, unirehemu kama ulivyomrehemu Bartimayo, unirehemu mwana wa Daudi. Siku ya leo nakujia Bwana, usiniache na mimi sitakuacha, katika jina la Yesu. Amen. Tulie sasa nikuombee. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, ninamleta mtazamaji huyu kwako Bwana, wewe ambao umesema naye waziwazi ya kwamba hana wakati wa kupoteza. Baba, tazama kuna wale ambao Bwana wamepoteza muda wao katika anasa. Kuna watu ambao wamechezea fursa ambazo uliwapa Bwana. Wewe Mungu wa urejesho, ninakuita sasa wakati kama huu, nikiomba sasa Bwana rehema kwa ajili yao, nikiomba toba kwa ajili yao wote Bwana, kwa majina yao. Wengine ni wa baba, wengine ni wa mama, wengine ni vijana, watoto. Bwana, ninaomba rehema kwa ajili yao, Uwarehemu Bwana, uwarehemu Mungu wa huruma, Mungu wa upendo, uwarehemu katika jina la Yesu. Mungu wa urejesho, ninakuita sasa. Vyovyote vilivyopotea katika maisha yao ninavirudisha kwa uwezo wa jina lako Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna watu wamepoteza afya zao sababu walitenda vibaya katika maisha yao. Ninarudisha nguvu, ninarudisha afya kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Pokea afya wewe ulio mgonjwa, pokea afya wewe ulio mgonjwa, pokea nguvu wewe ulio mgonjwa, pokea kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu sasa ninaita hapo kwenye mwili wako, irudishe. Inawezekana umepooza, rudi sasa mzima kwa damu ya Yesu. Inuka hapo ulipo, inuka hapo ulipo. Wewe magonjwa, wewe paralyze, wewe ambao umeparalyze biashara zake, toka sasa, simama, inuka upya tena kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, wengine wamepoteza fursa katika maisha yao, wanajutia kwa wakati waliopoteza. Mungu wa urejesho sasa, ninaomba fursa mpya kwa ajili yao, ninaomba kibali kwa ajili yao, ninaomba kibali kwa ajili yao. Pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea fursa mpya, pokea kwa jina la Yesu, pokea kibali, pokea kwa jina la Yesu. Asante mfalme wa falme, asante Mungu wa uweza, asante baba yangu, asante Mungu, maana unarejesha vyote vilivyoliwa, vyote vilivyoharibika, vyote vilivyopotea. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Wewe mshukuru Mungu maana anarejesha vitu. Ninaona Bwana akitenda jambo, ninaona Bwana akitenda, ninaona mtu mmoja anapokea kitu, ninaona, yes, ninaona katika ulimwengu wa roho, ninakuona ukipokea. Pokea sasa, usichukulie kawaida maombi haya. Wewe sema ninapokea sasa, sema tu nyuma yangu ninapokea, sema ninapokea, hata mimi ninapokea. Pokea wewe, pokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante mfalme wa falme, maana umerejesha vyote ambavyo vilipotea. Muda ambao tulipoteza kwenye dhambi, Bwana umeturudisha tena upya na tuweze kukua katika njia yako. Asante Mungu, maana umetenda, katika jina la Yesu Kristo, amen.